Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Maandalizi yanaendelea vizuri vizuri kweli kweli. Wapinzani wetu Union Sportive Le Gendarmerie Nationale wamewasili jana alfajiri, na jana hiyo hiyo wakafanya mazoezi katika viwanja vya Gwambina Lounge, zamani TCC Chang'ombe. Kwa hiyo wako tayari mjini hapa na wameshaanza mawindo yao. Kwa upande wetu sisi Simba Sports, nasi pia tunaendelea na mazoezi yetu, na wiki hii siku ya Jumatatu tulicheza mchezo, Jumanne tulicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, ikiwa ni kuamsha mwili kuelekea mchezo wenyewe. Na sisi mechi zetu za kirafiki huwa tunacheza nyumbani kwetu Mo Arena kule Bunju, hatuna haja ya kwenda kuazima kiwanja sehemu nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kuelekea siku ya Jumapili.
Hamwendi kuazima sababu nguo ya kuazima haistiri.
Aistiri hiyo hiyo.
Okay, na squad yenyewe iko namna gani? Mnamkosa nani? Na habari nzuri ni ipi kuelekea katika mechi hii?
Squad imekamilika siku ya Jumatatu baada ya mazoezi kumalizika au kabla ya mazoezi kumalizika, tukapata kidogo mshtuko wa moyo baada ya Sakho kuumia katika harakati za kugombea mpira na Inonga, wakagongana pale, akawa ameumia enka. Akatoka pale uwanjani akiwa anachechemea. Kila mwanasimba ambaye alikuwa pale Mo Arena akapata mshtuko, kwa sababu kila mmoja anafahamu mchango wa Sakho hadi Simba kufika hapa tukiwa na alama 7. Lakini akapatiwa matibabu pale pale, na Jumanne akamkia tena kupata matibabu. Jana Jumatano akapewa mapumziko, na hii leo Alhamis amerejea mazoezini, na kwa mujibu wa jopo la madaktari la klabu ya Simba wakathibitisha kwamba jeraha alilolipata halina ukubwa huo na kwamba atarejea mazoezini, anarejea leo na insha Allah atakuwa sehemu ya kikosi siku ya Jumatatu.
Imeruhusiwa mashabiki 35,000 kuingia katika mchezo huu. Jana ulikuwa ukiwahamasisha mashabiki wa Simba kule Mbezi katika stendi kuu ya mabasi. Mwitikio katika masuala ya tiketi uko namna gani? Na ulisema kwamba leo tiketi zinaanza kuuzwa, na kuna changamoto yoyote ambayo pengine mnayo?
Au kuna changamoto zozote?
Ya changamoto hakuna. Na kwenye hilo swala la hamasa, nilimsikia mkongwe Edo anasema kwa Simba ilivyo ilistahili tufanye hamasa ya kuambia watu wasiende wengi uwanjani kwa sababu ni 35,000 tu. Ni kweli, na nafikiri kama nchi tunapaswa kufanya mjadala wa kuangalia kwa nini mashabiki hawaendi uwanjani. Ni swala la nchi nzima, hasa Dar es Salaam. Si swala la kuliacha likapita tu hivi hivi.
Yeah, very true.
TFF hivi sasa wanafanya utafiti wa kutaka kubaini kwa nini watu hawaendi uwanjani. Nadhani wakishakuja na findings tutajua tuna solve vipi hilo tatizo. Lakini ukweli ni kwamba watu wamekuwa aware sana na mpira wa miguu. Sasa hivi mpira wa miguu hasa wa Bongo unafuatiliwa kwa asilimia kubwa sana na watu.
Yeah, kabisa.
Yaani mtu yuko radhi asiende kuangalia Arsenal anacheza na Manchester, lakini akafuatilia timu yake ila Simba ama Yanga inacheza against mpinzani mwingine wa hapa ndani. Kwa hiyo ukiangalia kwa engo hiyo unaona kama tayari watu wako aware. Kwa nini sasa hawako tayari kuja uwanjani?
Na timu inafanya vizuri.
Sasa na timu inafanya vizuri. Kama Simba tayari tumefanya kila kitu kwa maana ya kusajili quality player. Ungetegemea kuona mtu anahamasika kuja kumuona Sakho ni mtu wa aina gani? Ungetegemea kuja kumuona Aishi ni kipa wa aina gani? Umeelewa? Lakini mtu yuko Temeke pale kuja kwa Mkapa anaona tabu. Unaweza ukasema labda changamoto ya usafiri si nini, mtu atoke Tegeta, mtu atoke si Chanika, lakini kwa mtu yuko Temeke pale pale, kwa mtu yuko Yombo pale anaweza akakatiza Chanika pale, ni Tandika, amefika uwanjani kaangalia boli karudi, lakini haji.
Ya usafiri nini? Ameshafika.
Kwa hiyo
Lakini mtu huyo huyo anaweza akasafiri Kwenda mkoani kwenda kuangalia. Yaani hapo ndo muda mwingine unajiuliza ni how.
Kwa hiyo tusubiri hiyo ripoti ya TFF, hiyo research ya TFF, lakini pia lazima tufanye mjadala kama taifa kuangalia kwa nini watu hawaji uwanjani.
Yeah.
Sasa wakati tunasubiri kuangalia shida ni nini, ndipo hapo sasa kama klabu unafanya jitihada zako binafsi kuwaita.